Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ataona raha sana, hatobabaika na kelele za wahuni, wahuni ambao washafika kwa yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waliambiwa waache uhuni, waliambiwa waache dhulma, hawakusikia. Wanakwenda kukutana na Allah. Allah anawaadhibu kwa furaha, hatohuzunika. Akasema, kwa kutokana na hivyo, na nyie Wazanzibari mnanipendezesha nyie Wazanzibari watu wakarimu nyie. Ikawa tena Mwenyezi Mungu ana huzuni, siye huyo, hakuchaguliwa na chama huyo, kwamba achukue wanachama wake, wanachama wangu njoni, njoni wanachama wangu, kwa nini nyie? Basi lete kadi yako ingie peponi. Soboto, lete kitambulisho chako ingie peponi. Nga! Nyie raia wa wapi? Wanaulizwa, wanafikiri Mungu atauliza hivyo. Nyie raia wapi? Sie wa Somalia. Nyie sie wa Zanzibar. Kwenu wapi nyie mlikuwa wa Zanzibar? Kusini, kaskazini? Sie wa kaskazini. Kama kaskazini nyie mtakwenda huko. Mtakwenda peponi nyie wa kaskazini. Nyie sie wa kusini, na nyie kusini gaweni kidogo, wengine mwende motoni kwa muda mchache, alafu nyie wengine mtakwenda peponi, alafu na wengine mtatoka huko mtakwenda huko. Soboto. Mwenyezi Mungu hataki maskhara bwana. Adili, Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwadilifu, anafanya kwa mambo yake kwa uadilifu, tena atafurahi sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema furaha yake jinsi atakavyofurahi, na furaha zake zote anaanza kutangazia hapa hapa. Inna Allah, na anaanza kujitaja yeye, kwa hakika Mwenyezi, maana haogopi Mungu, hajawekwa kitisho. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameondoshwa hofu baina yake yeye na mambo ya hofu, umbali wa meli ya mwezi mzima, halafu tukakae tumtishe sote si? Na watafutwe hata watu wenye sura mbaya hawamtishi Mungu, na watafutwe watu ambao vibonge wenye kupigana mweleka wakushanywa ulimwengu mzima wakaonane na Mungu. Subutu. Wewe unafikiri yule katibu wa kata yule ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tujidhatiti vizuri, vipi tutamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jamia. Anaitaja ile ile jahannam.